Shalom, shalom ndugu yangu mwenye unanifataka kwa hii chaîne. Leo tunapenda kujifunza kuhusu Bayahudi bakweli ba mubibilia kwa mara ingine, na aba beupe benye biko balitoka wapi na ni banani, na aba Bayahudi beusi benye Biblia inasema balikuwa beusi na bako Afrike, wakati gani balikimbia na balikimbiaka aye. Kwa hiyo kama hauyajiabone wala kusubscribe kwa hii chaîne, ndugu yangu, na kuomba ndugu yangu, uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe wapi, kama uko ndugu yangu Mwafrika, ujiabone, usubscribe haraka haraka ili tukue na partage ama kushare hii historia. Unaweza kuingia Instagram, unaita jina, unalomba jina ya DR Baraka Banki ama Dr. Baraka Banki, utanipata, utauliza swali yote nitakujibia, ama unaweza kuangalia chini ya video kwa ile description utapata link ya Instagram, utaklike pale, utanipata na kuuliza maswali yote. Napenda kusema leo aba Bayahudi beusi benye niko nakuwa nasema mubibilia bametoka Israeli wakati gani na bamefika aya Afrika? Maana benye biko Israeli leo sio Bayahudi. Kwa hiyo nataka kwanza tupate ushahidi kidogo ya bale bale Bayahudi beupe benye biko Israeli, batuambie kama ni kweli abo njo Bayahudi ama Bayahudi bako Afrika. Manake yeye peke njo anataka ongea gisi Bayahudi bakweli ba mubibilia balikimbiaka Afrika. Juu sie ba Afrika atu itikanake, tuna pendaka tusikie ni bora mzungu atudanganye kuliko Mwafrika mwenzako kukwambia kitu. Acha tumusikie.
Shalom, beauté, bonjour à toutes et à tous. Bienvenue dans notre quatrième épisode des Bnei Congo. Donc pendant les épisodes précédents, nous avons vu déjà un qui était Ham, qui était Cush, donc des enfants d'Afrique, et qui était Nimrod, le fils de Cush. Nous avons vu le lien entre Nimrod, qui est donc Namer, et le léopard qui est l'emblème du Congo. Nous avons vu ensuite qui était Abraham et ses enfants Yitzhak et Israël. Nous avons été plus profondément pour voir qu'avait fait Israël en Égypte, plus particulièrement, lui et ses enfants. Et la semaine passée, nous avons vu qui était donc Moshe, Moïse, et pourquoi est-ce qu'il était descendu dans les terres de Cush pendant 40 ans et pourquoi il avait été roi là-bas dans les terres de Cush. Donc aujourd'hui, nous allons nous focaliser un peu plus sur ce qui s'est passé après que Moshe soit revenu des terres de Cush et qu'il soit donc revenu en Égypte et qu'il ait fait sortir ses frères les Hébreux d'Égypte. Parce que comme vous le savez, dans la paracha Lech Lecha, il est dit que Abraham devait rester, ses enfants allaient rester 400 ans esclaves dans une terre qui n'était pas la leur. Qu'est-ce que c'est ces 400 ans? C'est le temps que normalement les enfants d'Israël auraient dû rester en Égypte. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Ils ont crié à Dieu, ils ont crié à Hachem, ils ont dit on veut sortir d'Égypte. Et qu'est-ce qui s'est passé? Il leur a envoyé Moïse pour que Moïse puisse les faire sortir après 210 ans et non après 400 ans. Donc qu'est-ce qu'il fait? Il y a un manque de 190 ans. Le Ben Ish Haï nous explique tout ça dans ses Sfarim. Mais en fait, qu'est-ce qui se passe? C'est qu'il y a des enfants d'Israël qui vont donc sortir d'Égypte et certains qui vont rester. Comment ils vont rester? On sait qu'il y a eu plusieurs plaies d'Égypte jusqu'à ce que la 10e plaie, les enfants d'Israël sortent. Et la 9e plaie, c'est ce qu'on appelle la Makat Rocher, la plaie des ténèbres. Pendant cette plaie, les commentateurs nous disent qu'il y a 4/5 des enfants d'Israël qui sont morts pendant cette plaie en Égypte. Mais en fait, si on va dans le Zohar, on nous dit non. Qu'est-ce qui s'est passé? Si vous prenez le passouk dans Zephania, Séphonie 3, 10, on vous dit que mes adorateurs, les enfants de Cush, vont m'amener des présents. Et le Zohar Akadosh, dans la paracha Pinchas, il nous explique là-bas que ce ne sont pas, en fait, qu'ils ne sont pas morts, ces enfants d'Israël qui sont restés pendant 400 ans en Égypte, ils ne sont pas morts pendant la plaie des ténèbres, ils sont simplement restés là. Ils ont fait le total des 400 ans. Et ensuite, qu'est-ce qui s'est passé? Nous savons qu'il y a eu des invasions en Égypte par les Hyksos et autres, les peuples de la mer, et ils sont simplement descendus un peu plus bas en Afrique centrale. Donc nous avons le peuple qui se sépare. Il y a ceux qui, après 210 ans, sortent avec Moïse, avec Moshe, pour aller en Eretz Israël. Et il y a ceux qui restent en Égypte pendant 400 ans, qui, en fait, prennent sur eux toute la réparation de ces 400 années à rester en Égypte, et qui vont donc rester et ensuite descendre en Afrique centrale et former ce que l'on appelle le royaume du Congo. Donc nous avons maintenant deux pôles. Nous avons le pôle de ceux qui sont partis en Eretz Israël et le pôle de ceux qui sont restés en Égypte et plus tard en Afrique centrale. C'est pour ça que dans les deux côtés, nous avons un instrument qui est représentatif, c'est-à-dire c'est le shofar. Le shofar, c'est ce que les enfants d'Israël, en sortant d'Égypte, donc en arrivant en terre d'Israël, avec Yoshua bin Nun, vont Ils vont faire tomber les murs de Jéricho. Et c'est aussi cet instrument que l'on utilise au Congo jusqu'à aujourd'hui, plus particulièrement dans la région de l'Équateur. Alors, on va vous montrer à quoi ça ressemble et vous allez pouvoir vous faire une idée par vous-même. Cet instrument-là, c'est vraiment l'instrument qui emblématise, on peut dire, la relation entre les Bnei Israël qui sont restés en Égypte et ceux qui sont sortis. Et le Zohar nous explique très bien que qu'est-ce qu'est la spécificité de ces enfants d'Israël qui sont restés 400 ans en Égypte. Ils ont des très bonnes midotes. C'est-à-dire que les enfants d'Afrique, les enfants de Couche, les Africains qui sont donc des enfants d'Israël, qu'est-ce que c'est qui les différencie? C'est qu'ils ont un très bon caractère, nous dit le Zohar. Il nous dit qu'ils ont vraiment, ils sont devenus maîtres dans l'art d'être des gens bienséants, des gens qui ont de la patience, des gens qui ont un bon caractère, qui veulent aider les autres. Et c'est ça vraiment, on nous dit le secret de ce passouk dans Séphonie 3, Zephania 3, 10. Et la semaine prochaine, nous allons un peu voir plus profondément quel est ce lien maintenant que nous pouvons avoir entre les enfants d'Israël qui sont sortis d'Égypte, qui sont venus en Eretz Israël, et ensuite qui sont repartis en Afrique pendant les différentes galoutes. Et qu'est-ce qui est arrivé à ces enfants d'Israël qui sont, eux, restés 400 ans en terre de Ham, en terre d'Égypte et ensuite en Afrique centrale.
Vala, tunamfuata huyu Myahudi mweupe anasema hivi kwa bandugu wenye habayo Kifaransa, anasema karibu kwa episode ya 4 katika chaîne yake inaitwa Bene Kongo. Kongo yenyewe yeye iko nazungumzia ni ile Congo Kingdom. Congo Kingdom manake ufalme wa Kongo. Anasema kuhusu Kushi, Nimrode, Kamu ama Hamu. Manake Nimrode alikuwa mtu mweusi na kule Nimrode alikuwa mtoto wa Kushi. Kushi maana ya Kushi kwanza ni mweusi. Mo Kushi ni mweusi. Kisha Kushi njo alimzala Nimrodi. Nimrodi mkwenda na winda manyama, mkutafuta nyama, njo alienda kujikuta pale kwenyewe kunaitwa Iraq ama ufalme ya Babiloni, yenjo mwenye aliendaka kuianzisha. Na pale kwa ile kabila ya Wakaldayo njo kwenye Abrahamu alitokaka. Abrahamu hakuwa mtu mweupe. Aba batu beupe bamekuya nyuma sana, ni batoto ya Jafeti njo mwenye alikuwa nazala batu beupe. Na kwenye boba alikuwa naishi ni kule fasi banaita Tiriki, pale njo eneo yabo tu. Lakini dunia yote hii nitakupatia ushahidi ya mingi uone kama kwa ule wakati Jafeti alikuwa ngali nazala wale watoto yake, huyu Kamu na Semu balikuwa balisha zala watoto wa mingi sana beusi, na dunia ilikuwa isha yala tuseme, paske bale beusi balikuwa bashafika na hapa Europe. Kwa hiyo sasa, kwa mtu mwenyewe hayawahi kunifata kwa hii chaîne, huyu Myahudi mweupe anasema hivi: wakati bana ya Israeli balikuwa butumwa Misri, Musa, Mungu akasikia ile huruma akatuma Musa akuye kubatoa. Wakati Musa alikuya kubatoa, kuko benye baliendaka na benye balibakiaka. Benye balibakiaka balikuya kukimbia bakaingia Afrique Centrale, bakuya kuanzisha falme ya Kongo. Benye pia baliendaka Israeli, wakati balienda kule, nawaza kila mtu anajua, ukisoma kitabu kya Kumbukumbu la Torati, Mungu anawapatia sheria, lakini balikuwa batu bakuhasi sana. Wakati balifika kule bakahasi, basi moto ikaanza kubanini kubashukia, balikuwa napigwa, banaenda Babiloni, banarudia. Ile wakati yote bale bafalme ya Babiloni, ile wakati yote bale balikuwa beusi. Mfalme moya mweupe mwenye amekuya kuangamiza na kusumbua dunia iko Alexandre le Grand, njo wakati yenyewe hawa beupe bameanza kukamata pouvoir. Njo anasema bale ba Israeli benye baliendaka kule, bale ba Juif benye balienda kule, wakati balipigwa sana, mwisho bote balikuya kukimbia bakarudia Afrika kiisha Yesu kufa na kupanda mbinguni na kufufuka na kupanda mbinguni, bote balikuya kukimbilia Afrika na bakavuka bakafata bandugu yabo Afrique Centrale, njo benye ufalme wa Congo Kingdom yenye unaona anaongea pale, njo benye ufalme wa Congo. Taifa yote 12 ya Israeli iko Afrike na ni peuple Bantu, the Bantu people, ni batu banatoka kunoro, Babantu kwa ule wakati habakuwa hii eneo yenyewe inaitwa Afrike, na wakati ile Afrike hii majina ya Afrike, Europe ilikuwa haiyakuwa. Hii Afrika ilikuwa naitwa Kushi. Kwanza ile Kushi ukisema Kushi tayari unaona Ethiopia, lakini sasa ule wakati ilikuwa naitwa ufalme wa Kushi. Ile Kushi ilikuwa na kamata peut-être Afrika yote, juu Afrika ilikuwa haina batu mingi. Ethiopia ile wakati ilikuwa naitwa Bisini, ilikuwa ndio naitwa Bisini. Sasa mtu alikuwa kama akikuwa nje ya Afrika akisikia akisema mimi natoka kwa mfano Bisinia au wapi, au wakisema Kushi bana déjà Afrika, huyu ni Africain. Afu kulikuwa na Havila ile tuliisoma mu nani mu Havila tuliisoma mu mwanzo, tutaisoma tena ili mwenye amenifata nyuma ili asikie. Kwa hiyo tutaenda polepole kabisa. Bite yetu tunapenda tujue aba benye biko Israeli ni banani, manake abo sio Bayahudi bakweli ba mubibilia, na yeye mwenyewe amethibitisha, anasema abo sio Bayahudi ba mubibilia. Bayahudi ba mubibilia bako Afrika. Ni kila peuple bantu mwenye anajijua kama ni peuple bantu. Peuple bantu iko groupe mbili, maana yake kuko groupe ya Baegyptien benye balikuwa Baegyptien bakweli, na kuko groupe ya Bajuif. Njo zile groupe mbili za babantu zenye ziko mu Afrike. Maana wakati Alexandre le Grand alikuyaka, njo Baegyptien ba mingi balianza kukimbia. Ule wakati abakukimbiaka bote, juu Alexandre le Grand ni mbele, abakukimbia bote, lakini balianza kimbia. Manake Egypte ilikuwa ya batu beusi, balianza kimbia, balianza kimbia. Sasa kiisha Yesu kufa, aba Yahudi benye balikuya nyuma bakakuya Egypte, bakakuya kuta Egypte tayari imevamiwa na aba batu beupe, bakapita banapita direct, bakachangana na beusi benye balikuwa, njo vile balikimbia bote bako Afrique Centrale, na njo ile Bantu area. Sasa gisi nisema video ingine, ile Bantu area inaanza, ilikuwa naanza Afrique Centrale. Ule wakati kulikuwa Angola, Congo Kinshasa, Cameroon, na njo vile balienda na immigration. Leo bakajikuta timu mpaka Afrique du Sud, kote kwenye babantu biko, iwe Tanzania iwe Kenya, njo nchi zenye ziko na historia kubwa sana mu Afrika na mudunia yote. Manake bustani ya Edeni ama Edeni yenyewe iko ni Afrike, hapana kule kwa Efrati kwenye batu banasemaka oh alikuwa pale Efrati. Hapana, Biblia inasema kama Mungu kisha kuumba mwanadamu akamfa nini? Alimuumba akapanda bustani mashariki mwa Edeni. Ile bustani ilikuwa mashariki mwa Edeni, akamkamata akamuweka pale. Ukiangalia siansi bo peke banasema wakati balianza kufanya marecherche, banasema bamepata mifupa ya mtu wa zamani sana katikati ya Kenya, Tanzania, njo kwenye mutu mifupa ya mtu wa zamani sana, bo banaita ni nyama. Mifupa ya zamani sana imepatikana Tanzania, Kenya. Ingine imepatikana ya pili imepatikana Ethiopia na balimpatia jina ya Lucy. Mwingine amepatikana South Africa, njo watatu. Waina amepatikana Chad. Manake wa zamani sana anapatikana mashariki, na Biblia inasema huyu mtu alikuwa anaishi mashariki mwa Edeni. Ifo kufunguka akili. Unaona, hizi nchi ziko na historia kubwa. Kwa hiyo sasa tuangalie kwanza hawa watu banatoka wapi, kisha tuangalie pia mwanzo mwa Biblia wakati ile ya uumbaji, tuone kwanza hii Afrika ni kweli ilikuwa ina existe, itatusaidia. Sasa historia ya aba benye biko Israeli leo banaitwa the Khazar people. The Khazar people banaita Bakazaria. Aba Bakazarien ni batu benye balitoka nyuma nyuma, balitoka Turki. Hata ukienda Mugugu ukiuliza utapata historia ya aba Bakazarian. Sasa aba Bakazare ni batu benye balikuwa naishi side ya Risi kusini mwa Risi na Ukraine. Na nilitiaka nini nani location moya hapa kwa hii video ya mbele ilikuwa naonesha vile vile batoto ya huyu Jafet. Jafet alikuwa mtoto wa Nuhu, kwenye balikuwa naishi ni side ya Risi, kwenye Europe na Risi inakutana njo pale Tiriki. Unajua ule Jafet naye alizala mingi, alizala mingi. Sasa bayukulu au batoto ya batoto ya Jafeti, mtoto wa Jafeti anaitwa Gomeri. Ule Gomeri njo mwenye alizalaka Ashkenazi. Batoto ya ule Ashkenazi njo aba benye balikuya nyuma. Manake ukiangalia mkizazi kya ule Jafeti, Jafeti alizalaka batoto ba mingi, nabo balikuwa na zalana benye balikuya mbele, njo ile groupe ya kwanza iliingia Europe, bonjo bakajiita bonjo ba vrai européen, na bengine bakasambala bakenda fasi mbalimbali tu, na bakajiita majina kufatana na nafasi kwenye balikuwa naenda, na batu bakenda na changer kidogo juu ya climat. Sasa aba benye balikuya nyuma aba bakazari njo aba benyewe uko naona balikuya kukosa fasi, bo balikuya jua nini? Balianza macommerce, balikuwa tu ba peuple nomade mkwenda na hangaika hangaika. Kwa ushahidi utaweza enda hata mu Google, acha nikutilie ushahidi kidogo uone. Hapa Wikipedia anatuambia hivi: Wakazariani walikuwa watu Kituruki walio hama ambao mwishoni mwa karne ya sita walianzisha milki kuu ya kibiashara iliyofunika sehemu ya kusini mashariki ya Urusi ya kisasa ya Ulaya kusini mwa Ukraine, Crimea kule kote. Unaona, nawaza unaona ni batu benye habalikuwa habana nafasi. Sasa kwa kuwa balikosa nafasi, batu banaitwa ba Khazarian, the Khazari people. Angalia location yabo njo ileko pale. Ukiangalia hapa chini kushoto utaona banaandika Byzantine. Hii Byzantine ni kule kule Tiriki. Wakati balitoka Tiriki bakaingia ingia bakaanzisha anzisha mabiashara, balikuwa na kuya kwanza mu système ya biashara. Mwisho balikuwa napenda sasa kuanza kuvamia vamia nchi za batu juu bakwe kukamata nchi. Lakini kuko bandugu yabo wenye balifanya nini, balitangulia. Ile Maukrene yote ni kabila hii moya, Maukrene yote ukiangalia pale kwa ile location ya utaona Mabilgari, manini, Mabulgaria, tu inchi twa mingi twa huku mashariki mwa Ulaya, bale batu njo biko juu balikuyaka bakafanya fanya mavita ya mingi bakapatapata tumainchi. Sasa abenye balikosa nafasi njo balikuwa nahangaika, bakaingia huku Poland, bakaenda kama wapi. Mwisho iliomba ile mchezo yenye Hitler alifanyaka pale, ile mchezo wa Hitler ichezeke, baseme oh, banaua Bayahudi kama elfu kama sita, wakati hakuna 6,000 yenye ilikufaka, ilikuwa ni mabitu balifanyaka. Ni kweli kuko benye balikufaka, lakini sio 6,000. Saa gisi biko nasema ile iko namba ya kufanini ya kubatengenezea historia juu bafanini baende. Kisha kubatengenezea ile historia njo bakakamata kitabu kya Torati bakabapatia, njo yenye tu bo banasomaka. Bo habana Biblia, mwa Biblia habana ingine yote, biko tu na kitabu kya Torati peke yake, na kile kitabu kya Torati njo muko ukweli wote. Njo unaona leo banaona umwe baongee tu kweli. Leo bako na ubiri banasema banani ba Israeli ya mubibilia bale njo banaitwa Bayahudi ya mubibilia, maanake bo sio Bayahudi, ni jina tu. Bo ni Baisraeli juu banaishi Israeli, bo sio Bayahudi bandugu yangu. Njo maana biko najisemea kwa sasa, bako najisemea kama kuko Bayahudi ba mubibilia bako Afrika. Na wazo uliona pale alisoma Zefania, ile Zefania 3:10 inasema kama juu ya binti za wana wangu waliotawanyika mbali na mito ya Kushi. Mbali na mito ya Kushi ni batu benye balitoka bakaingia Egypte bakasambala mbali na mito ya Kushi. Mito ya Kushi njo ni fleuve Nile, kila mtu mwenye anayua bahari ya Nile njo mito ya Kushi.
Maanake leo tukisema Kushi kwa sasa ni ile eneo ya Ethiopia, lakini ufalme ya Kushi ilikuwaka kabambi juu ilikuwa nakamataka Nubia. Nubia njo Sudani, Sudani yote ilikuwa nakamataka ile Yemeni yote. Leo Yemeni kuko Baarabu beupe, lakini zamani ilikuwa ni ufalme ya Kushi. Ilikuwa naangalia kule kote ufalme ya Kushi ilikuwa na mipaka na ufalme ya Nimerode. Ile ni ile ufalme ya nani ya yenye Nimerode alienda kuanzisha kule Iraq. Njo ilikuwa tuna mpaka, hakukuwa hizi nchi zote zenye zimekuwa zimetokea nyuma. Unaona? Kwa hiyo usidanganyike, aba sio Bayahudi na habata kuwaka Bayahudi hata siku moya. Angalia dati yenye balifika Israeli, yenye balianza ile 1897 njo balianza vita. Jusa balifika pale balikuta aba bageni bengine Baarabu balisha kamata ile inchi, nabo banasema pale ba Palestinia bo banasema abo njo benye inchi. Oro wakati bote ni bageni. Sasa leo bako napigana bageni ku bageni, bako napigana muinchi maeneo ya batu. Juu pale Palestina kulikuwa Bakanaani, bale Bakanaani beusi. Njo be leo tuko na itaita Batusi banilotike ba mingi juu bote balikimbiaka. Hata ile nchi ya Libi ilikuwa naita Sirene. Sirene ilikuwa na batu beusi bembamba ba marki ya banilotike. Hizi zile nchi zote za noro ya Afrika ilikuwa na batu hawa bembamba ba mapua mirefu betuko naita Batusi leo, njo benye balikuwa kule kote. Lakini hawa batu beupe saba alikuwa nakuya ni kupiga na kumaliza, kupiga na kumaliza. Njo bakakamata leo Matinizi, ma Algerie, ma Egypte yenyewe, ma Libi. Ukiangalia batu wenye balikuwa naishi pale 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 Libi, njo pale kwenye Simoni de Sirene alitokeaka mwalenda kumsaidia Yesu msalaba. Njo bale Batuarege benye uko nasikia Tuarege kule Mali ni Batusi banaitwa Batuarege pale njo kwabo. Lakini haba batu beupe sasa balikuya balikuwa tunaua na kufukuza. Unaona? Ndio maana unaona mu Biblia muna mu Ufunuo 2 mstari wa 9 unasema kuko batu batatokea. Kuko batu batatokea batasema abo njo Bayahudi, lakini haitakuwa Bayahudi bali ni sinagogi la shetani. Aba ni sinagogi la shetani. Aba benye huko naona Israeli njo bale bale benye huko naona Amerika biko naongoza nchi kwa mkono wa chuma. Njo aba ba Roma, njo aba benye bako dunia yote benye huko na baona aba bazungu banajita bonjo benye biko race supérieure. Aba batu mfalme wabo alikuwa naitwa Gulani. Na ule Gulani njo mwenye alikuwa anatumikisha hii nyota yenye huko naona kudrapo ya Israeli leo. Inaomba ujue kwamba hii nyota ni nyota ya kishetani kabisa. Usiwaze saki si banaendaka na danganya kusema oh, nyota ya kama ya Daudi. Daudi yeye alikuwa na nyota mumikono. Nyota moja yenye ilionekanaka ni nyota ya Yesu tu yenye ba majusi balionaka bakaifata bakaifata bakifata bakaenda kumtolea. Njo moja yenye ilionekanaka. Kuita mtu nyota haiko kusema njoo kufabrikie kinyota bana kwa hii kitu kyabo ni nyota ya kishetani. Ule mfalme wabo Gulani njo mwenyewe alikuwaka na abudu na hii nyota. Njo alikuwa anaitumikishaka kwa kufanya manini ma incantation yake, ma evocation yake. Alikuwa anaitwa Gulani. Manake ni batu ba ajabu, ni ba sataniste ya ajabu. Juu hawa batu benye leo niko naona kwetu Afrika, huko nasikia tu mkanisa sema msimame tuombe ba Israeli. Wakati Muisraeli wa kweli ni wewe, unasimama unaanza kuombea benye haiko ba Israeli. Wakati bobi kunafanya bushoga kule, wakati bobi kuna kunywa mapombe. Leo hii njo bale banakataza banasema kila mwenye batamkamate kona ubiri jina ya Yesu batamufunga, itakuwa crime. Njo mbenu benye mwe Afrika mko nasimama munasema tuanje kuombea Israeli. Vraiment ni kweli kabisa, si Afrika vichwa yetu natumikaka bien. Si ile ni laana. Sasa angalia hii nyota yenyewe leo niko naona mkanisa ya kila mtu asema drapo ya Israeli, flaga ya Israeli. Flaga ya Israeli haikuwake na hii nyota ndugu yangu. Hii nyota ukiangalia kunato hii nyota iko. Ukiangalia Freemason banatumikisha hii nyota. Ukiangalia flaga ya Israeli leo banatumikisha hii nyota. Inatumika mu vitu vya mingi. Ukiangalia hata nini Mercedes Benz inatumikisha hii nyota.
Hivi ni vya kichawi ndugu yangu. Flaga ya Israeli yenye ilikuwa natumikishwa, toteme ya Israeli ilikuwa natumikishwa zamani, ilikuwa ni chui, ilikuwa ni chui. Na ndio maana unaona Muisraeli mweupe iko na kuambia maana ya chui ni nini, kwa nini Kongo wanatumikishaka ile chui kwa rumaria inchi. Chui simba njo ilikuwa natumika, ilikuwa na maana yayo. Unaona? Sasa hii yabo iko na maana yayo, ni maana ya kishetani. Ndio maana unaona Biblia inasema kutatokea batu batajita ba Israeli, ba Juife, ba Yahudi, lakini haitakuwa ba Yahudi, itakuwa ndio sinagogi la shetani. Batu biko natumikisha hii maandiko mubaya, wakati hii maandiko inaongea mingi kuhusu Bayahudi. Unaona? Hii nyota yabo inatumika. Ukiangalia bale bapastere hata bapasta benye banaabudu shetani sana, njo banapenda kutumikisha hii drapo sana, hii flaga sana ya Israeli. Juu banayo bakibaletea ile bakibachapia ile ya kifrimasone batajua. Kumbe sasa kwa kufanya maekantasio yabo na maevokasio kwa kuabudu mizimu yabo, inaomba tu balete drapo ama hii flaga ya nini ya Israeli tayari. Juu sasa atafanya ile maombi yake ya kishetani pamoja na hii flaga ya Israeli itakamata, juu hii ni kitu yabo wanatumikishaka. Unaona? Kitu nitakwambia, jua kama Mubantu ndio Muisraeli wa kweli. Sawa gisi Bayahudi beupe bamesema na bamekuwa na ushahidi wa DNA ama ADN, bamekuwa na ushahidi wa mambo mingi ya kisayansi imepatikana nchi ya Kongo na mafasi mingi imepatikana, na peple moya yenyewe iliendaka kubutumwa na mpaka leo bamoya babo bangali batumwa, iko peple bantu tu, hakuna bengine, hakuna bengine. Na naweza kukuthibitishia hapa mu Biblia. Nataka kusoma kitabu kya Kumbukumbu la Torati byenye nitasoma weye sasa utachagua, utajua kama ni banani njo bametimiza hii maandiko. Kama unajua kama kuko grupe ya bazungu yoyote yenye ilishakuwa batumwa mudunia kuanzia mwanzo wa bazungu mudunia mpaka leo, basi kumbe tutakuwa baongo na haitakuwa maana kuendelea. Acha tusome Kumbukumbu la Torati. Basi tutasoma Kumbukumbu la Torati 28:6 inasema hivi: tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa, nanyi mtasalia wachache kwa hesabu, ninyi mliokuwa mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana. Hapa Biblia inasema hivi: mutapata magonjwa hata na yenye haikuandikwa katika Torati, na mutaangamia mpaka mutabakia bakidogo, wakati nyie mulikuwa ba mingi sawa mchanga wa bahari ama sawa nyota ya mbinguni. Sasa nakuuliza swali, we mwenyewe uko unanifuata hapa, ni banani njo balikuwa ba mingi benye bamebaua na kubamaliza leo bamebakia kidogo? Acha nikupatie mfano. Afrika muzima, kontina muzima ya Afrika iko na 1 milliard kama 200 millions, manake 1 billion 20 mili, kama 1 billion 20 million njo kontina muzima. Sasa nchi ya China yo peke, China iko kama na 1 billion 400, China yo peke. India iko kama na 1 billion 200 kama 250 billion. Sasa tukisema Europe yote na hizi mainchi nchi, Risi iko na watu mingi sana. Tukienda Amerika iko na watu mingi sana. Kwa nini hii magonjwa mabaya mabaya tu yote inaenda kupata tu Afrika?
Ile ni swali na kuuliza. Acha tusome tena maandiko fasi ingine, tusikilizane, tutaelewana tu polepole. Tutaona ni banani njo banatimiza maandiko ya Mungu. Angalia, tukisoma hapa Kumbukumbu la Torati 28:15 inasema hivi: lakini itakuwa usiposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa pia kapu lako la kukandia. Sasa ukiruka hapa ku 30 inasema hivi: utaposa mke na mume mwingine atalala naye, utajenga nyumba usiikae, utapanda mizabibu usiitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Tunaruka ku 49. 49 inasema Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, toka nchi ya dunia, kama arukavyo tai, taifa usilo lifahamu ulimi wake. Ataifa taifa lenye uso mkali, ambalo haliangalii uso wa mzee. Ukiruka hapa ku 68 inasema hivi: Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikuambia hutaiona tena papo popote. Sasa mimi nawaza tunasikia kabisa. Biblia inasema batamkamata ng'ombe wako, batamuchinja, banamukula na wewe uko naona na hautamkula. Batakamata shamba yako, mizabibu yenye iko mshamba yako, wenjo ulilima shamba, bataikamata kwa nguvu na banavuna banaikula, na we usikule mbegu au matunda ya mizabibu. Sasa sijue kama hii habari ni bongo wala ni kweli yenye mimi nataka kusema hapa. Kule Afrika, Kongo inayala gold, diamond, kasiterite nje kwa natengeneza hizi masimu kubwa kubwa, makolten na mambo mingi. Ukienda Tanzania utakuta madini mingi pia vile vile. Mali, wapi, fasi yote tuko na ikula kweli. Angalia gisi bako naangamiza batu Afrika juu ya mambo ya minerais, ma gold, ma diamond, manini. Sie benyewe tuko masikini, bonjo biko na beba. Ukiangalia huku, mi niko Bulaya huku, niko naona gisi bako na vala ma gold mu mashingo, bako natembea na magari ya bei juu sana, wakati vitu vyote vinatoka Afrika banabinyang'anya kwa nguvu. Kafe, sie njo tuko nalima kafe Afrika, tuko nalima kakao Afrika, lakini hatuikule. Hatujua hata kafe ni nini kwanza. Batu mingi habajua hata kahawa ni nini. Bamoya bamoya tu njo banakunywa kahawa, lakini ba mingi habajue kahawa, habaikunywake, hakuna ule uwezo. Sie njo tunalima, lakini tunalimia bengine. Nawaza mnakumbuka wakati ya butumwa, Baafrika ama Baafricain balikuwa na bakamata, banaenda ku exposition, banaenda kumaonyesho, banaleta Baafrika bashafungiwa mukamba mumashene, banaenda kumaonyesho, mwenye anataka kununua ananunua Baafrika bawili batatu, bakwenda kumfanyia kazi yake nguvu bila kulipiwa. Biblia inatuambia peuple moya yenye ilishafanya hii kazi ya butumwa na kuteseka ni peuple bantu tu, uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe South Africa, uwe Cameroon, uwe Congo, uwe wapi, jua kama we ni Mubantu, we ni Muisraeli wa kweli, juu ni abo njo banatimiza maandiko. Ukiangalia mubatu benye balienda butumwa, banilotiki habako mingi, ni bakidogo, ni bakidogo sana. Angalia dunia yote, ukitafuta historia ya nani ya batumwa utaona ba mingi ni babantu. Usiwazie ni bure.
Najua kuna bamingi banajiulizaka hii historia itatusaidia nini hata tukijua? Mbo kama haitatusaidia kitu, kwa nini abo bako nafichika fichika mavitabu kule? Kama utasema ni historia haitatusaidia kitu, kumbe na Biblia usingeisoma kabisa, juu Biblia yote ni historia ya Mungu, na ile historia iko natusaidia. Tunajua Mungu, na wakati uko mgonjwa unaweza omba Mungu anakuponya. Sasa utasema oh, ile historia itatusaidia nini? Maana yake wewe uko mtu mwenye kichwa yako haiko mzuri, juu mtu bila historia ule ni mtu mwenye iko bure. Peuple moya yenye imeshawahi kwenda butumwa iko ni peuple Bantutu. Bako fasi yote mudunia. Ukienda Brazil, ukienda Equatori, ukienda wapi, Chili, wapi, fasi yote mudunia utabakutwa. Na sikia historia ni historia ya butumwa. Nitakupatia mfano, ukienda pale Zanzibar, njoo unaona Kongo na Tanzania kuko historia ya nguvu sana. Ukienda pale Zanzibar, wakati ule wa batipotipo na bangongolutete balikuwa nafunga batu huku Kasongo, Bubembe kule, ile maeneo yote ya babangu bangu, balikuwa nafunga batumwa, banakuya nabo, banavuka nabo Tanganyika, banaenda mpaka Zanzibar. Kule njo kulikuwa port yenye ilikuwa na babebaka meli, banaenda mpaka kwenye balikuwa na babeba. Njo unaona Baarabu ba mingi balitokaka wakati baliingia kule Zanzibar akakuya mpaka Kasongo. Njo unaona mpaka leo Kasongo kuo Baarabu ba mingi. Sasa hiyo wakati affaire ya butumwa ilikuwa isha pale Zanzibar na ile Tanzania tu iko na batoka Kasongo ba mingi, bakongomani ba mingi sana, hata na babembe ba mingi na ni ba Tanzania ba mingi sana. Wakati ile ya butumwa ilishaka bakabakia kule na ni bananchi bakule. Unaona? Jua kama wewe uko mubantu na munilotike ama awa batusi, awa watu benyewe barefu benye mapua mirefu, tunaachana promesse na tunaachana historia yetu. Unaona? Kwa hiyo tutaendelea na maandiko polepole. Biblia njo itasema ukweli sawa gisi tumekuwa naona. Kwa hiyo tukutane kunimero ingine, video ya mpya yenye tutatia, tutazungumuza historia ya Afrika tu kwanza. Tuangalie kwanza historia ya Biblia na tuone kama ni kweli ile bustani ya Eden ama Edeni yenyewe fasi kwenye Adamu na Hawa balikuwa ilikuwa ni Afrika ama wapi. Lazima tuitafute mu Biblia na tuone historia. Manake kwenye mai ilipita, mfereji yenye ilipita mai, ndugu yangu, hata kama itaweza kukauka, mtu ataona tu kama hapa mai inapitaka. Wakati mvua itanyesha tena, mai itaonekana. Tukutane ku nimero ingine. Jiabone ama usubscribe ndugu yangu, na kuomba finyanga cloche de notification, ile kengele kwa pale juu. Tukitia video ingine usikose. Bye.